La Kapchorman, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ya kuhuzunisha ni kwamba biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Lukume, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume mmoja kuripotiwa kumshambulia na kumuua mkewe kabla ya kujitia kitanzi kwa madai ya kuwa mkewe amekuwa akishiriki mapenzi nje ya ndoa. Bramwell Bwire na kina cha taarifa hii ya kusikitisha.
Katika kijiji cha Lukume, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, wenyeji bado wametamaushwa na tukio hili la kuwatua moyo. Kwa mujibu wa mamake marehemu Esther Anok na nduguye mwenda zake Zakayo Wahano, marehemu Solomon Isaiah wa umri wa miaka 47 alirejea nyumbani kwake yapata siku 3 zilizopita kutoka Nanyuki ambako hufanya kazi. Marehemu alidai kunasa mawasiliano ya mkewe na mpenziwe wa kando kupitia simu ya rununu. Ugomvi ulizuka kati yao kabla ya mume huyo kudaiwa kumuua mkewe kwa kumnyonga kisha kufunga mwili wake kwenye paa ya nyumba na kuuacha ukining'inia, kisha baadaye kujitoa uhai kwa kujinyonga pia kwa kamba.
Huyu shemeji yangu na huyo mwanaume vile walikuwa wanaongea, Solomon alikuwa anasikia. Sasa alikuja na akakaa, na ni kama alichukua time baada ya siku 2 kuuliza bibi yake, hii mambo iko hivi, na bibi yake akaanza kupigana, kupingana. Baadaye walianza korofana kwa nyumba mpaka Mlamwa akafika mahali akakubali mbele ya bwana yake, kweli nimefanya.
Nimekuta wote wamechinyonga. Hakuna huyu kuna kiti kando ya huyu mama, kuna kiti kando ya huyu papa. Ni kama ndugu yangu alitumia kiti kupanda juu, tena sijui shamechi kama alitumia kiti kupanda juu. Sababu kando ya shamechi kuna amcha ilikuwa pale, ndugu yangu kuna depo ya kando. Na wote wameaka. Sasa tulishinda, hata ukiuliza paka wenye walikuwa ndani, paka hawezi sema sijui ilikuwa nini. Kama hata uulize panya, sasa hiyo Mungu ni anajua tu.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kakamega Joseph Kigen amesema uchunguzi umeanzishwa huku akisubiri miili ya wawili hao inayohifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali kuu ya Kakamega kufanyiwa upasuaji. Bramwell Bwire, KTN News, Kakamega.
Kamati ya elimu bungeni imezipiga faini kampuni za bima ya afya kwa walimu za Bliss.